Drama unfolded when women from Katisa village in Masinga stripped to express their anger against exploitation by brokers.
Sisi kama watu wa Katisa tumechoka na tumechoka zaidi zaidi. Juu sisi watu wa Katisa tumeachiliwa, tumetengeneza barabara yetu. Watu wengine wanakuja pale kukaa kwa barabara, wanaendelea na kutuharibia, wanachukua pesa yetu.
Sentiments shared by some of their husbands.
Tuna shida sana watu wa Katisa, tukitengeneza barabara inaharibiwa na watu mabwenyenye wale wanafanya pesa na waweka darasa kwa nini, kwa barabara. Kwa hivyo tunaomba njia yetu isikanyangwe na yeyote ambaye anajihitaji yeye ni bwenyenye akubeba changarawe na anatengeneza barabara.
Several people were injured when a fight broke out between the brokers and the protesters. The residents burnt kiosks, bed and other items belonging to the brokers who have set up illegal toll stations along the road leading to the sand harvesting sites.
Serikali ya county na serikali ya national government zote zinatambua umuhimu wa kuhusisha mwananchi katika kutengeneza sera za usimamizi wa mambo ya mazingira. Kwa hivyo kina mama hao wako na haki ya kusikilizwa.
The villagers said, unlike the brokers, they have set up a local group that was assisting in repairing roads. The angry residents now saying they should be given the mandate to collect levies on the roads.
Tunajitengenezea kwa maana tukiomba mabwenyenye watutengenezee, ama wale tumechagua wamesahau na Katisa, hakuna mtu anatusema. Wanakuja kwetu wakitaka kura na wakimaliza kura wao wanaenda kabisa.
Sand harvesting has been a source of conflict in the area for years now. Asli Galgalo, Citizen Live at 1.